Alafu katika vitu ambavyo najiuliza, hivi kwa nini wakiwaga viongozi wa dini fulani mara nyingi kunakuwaga na shida shida sana ya umeme? Yani najiuliza sana kwa nini viongozi wa dini fulani, yani mara nyingi wakitawala, hasa kwa nchi kama Tanzania, mara nyingi shida za umeme ni kubwa sana. Yani najiuliza sana kwa nini tawala asilimia kubwa tawala za dini fulani mara nyingi umeme unasumbuaga sana. Hata tukiangalia kipindi cha Nyerere nasikiaga umeme ulikuwa usumbui hata kama sikuwepo, lakini ndo ninavyosikia kwa ambao walikuwepo. Tukiangaliaga kipindi cha Mwinyi ndo hiyo hiyo shida ilikuwepo, ulikuwa unasumbua sumbua. Alipokuja naye Kikwete nao mambo ndo yale yale, umeme ulikuwa unasumbua. Alipokuja Magufuli mambo yalikaa sawa, au wakati wa Mkapa baada ya Mwinyi mambo yalikaa sawa. Alipokuja huyu ndo Kikwete, baada ya Mkapa anakuja Kikwete, umeme unasumbua sumbua sana. Baada ya kuondoa Kikwete akaja Magufuli. Magufuli umeme ulikuwa usumbui kabisa. Yaani hata ukikata kulikuwa na matumaini makubwa kwamba unaweza ukarudi muda wote, au weza kwamba kunaweza kuwa na dharura ambayo imetokea hivi karibuni. Sasa tumekuja tena hii awamu nyingine, hivi kwa nini umeme unasumbua sumbua, umesumbua sumbua, unakata kata ovyo, wananchi wanalia, wanalalamika. Kuna watu ambao wanafanya vitu ambao vinategemea umeme, kuna mafundi welding, kuna fundi ambao yani watu wengi sana wapo, watu wengi ambao wanafanya kazi kupitia umeme, yani kazi zao zinategemea umeme. Hivi kwa nini tawala fulani mara nyingi zinapokuwa zinatawala zinaongoza, hivi kwa nini swala la umeme linasumbuaga sumbuaga sana? Kwa sababu la Kikwete nalo likawa linasumbua sana, sema maji yamekauka Mtera. Kwani haya maji yalikuwa yanakauka wakati wa Kikwete tu? Wakati wa Kikwete tu kama ndio alikuwa anakauka tu, sijui nanilia, wakati wa Magufuli yalikuwa kauki. Hivi tawala fulani zikitawala hasa kwenye taifa kama la Tanzania, hivi kwa nini umeme unasumbuaga sumbuaga? Kwa nini umeme unasumbuaga sumbuaga? Tawala fulani zikitawalaga tu umeme unasumbuaga sumbuaga sana. Kwa nini unasumbuaga sumbuaga sana? Kwa nini? Mjiulize sana viongozi ambao mliopo sasa wenye maamuzi ya mambo hayo. Kwa nini tawala fulani zikiwepo umeme unasumbuaga sumbuaga? Kwa nini ulikuwa usumbui sumbui wakati wa Magufuli ulikuwa katikati ovyo? Kwa nini ulikuwa usumbui sumbui? Kwa nini ulikuwa usumbui sumbui ovyo wakati wa Mkapa? Hivi tawala fulani hivi mnavyotawala, mjiulize sana, mjiulize sana kwa nini umeme unasumbuaga sumbuaga? Tukiangalia mpaka saizi umeme unasumbua na katakata ovyo. Watu wengi tu maeneo mbalimbali nchini wanalalamika umeme unakatakata ovyo, unakatakata bila mpangilio, bila mpangilio. Kwani tawala fulani zinapotawala umeme unasumbua sumbua? Mjiulize sana kwa nini mambo haya yako hivyo? Mambo haya yako hivyo. Kwa nini mambo yako hivyo? Yako hivyo. Ila tawala fulani zikitawala, hata kama inaweza sio 100%, lakini kuna namna ya kupumua inakuwepo. Kuna namna ya kupumua kama Magufuli, umeme hata kama unakatika lakini ni mara chache sana. Hata ukikatika basi matumaini ya kwamba unaweza kurudi wakati wote. Lakini saizi unaweza ukakaa siku nzima tu umeme umekatika tu, umekatika tu. Mjiangalie watawala, mjiangalie vizuri, mjiangalie vizuri. Hii swala umeme shida mpaka lini? Shida mpaka lini? Shida mpaka lini? Shida ni nini? Shida ni nini? Shida ni nini? Naishia hapo.